Dangu, mambo vipi?
Poa.
Samani, mimi ni Muha, muuza vyombo. Lengo na mazumuni la kukuita hapa, nataka nikuuzie hivi hapa vyombo. Cheki vilivyo vizuri. Unaweza ukapikia hadi pilau humu ndani. Mimi nakwambia.
Eti wewe Muha, hivyo basi vi unavipikia nyumbani afu hata kuniuzia tena?
Eh, dada yangu samani kabisa, hivi ndio vyombo ambavyo mimi navitumia nyumbani. Lakini nimeshikwa na magumu nikaona bora tu niviuze hivi vyombo ili nilipe kodi, maana kodi yangu ya nyumba imeisha alafu sina hela. Sasa nimeona kuliko nifukuzwe, bora tu niviuze hivi vyombo ambavyo mimi mwenyewe navitumia ili nikalipe kodi.
Aya, sasa ukiuza utatumia nini nyumbani?
Nikiuza kulingana na chombo kimoja nakiuza thamani ya mwezi mmoja. Unaona, kwa hiyo hela nyingine itakayobaki nikishamaliza kulipa kodi ndo naenda tena nanunua vyombo vingine. Kwa hiyo hapa mimi nakuuzia hivi vyombo ambavyo vishatumika ili nikalipe kodi, lakini hela nyingine inayobaki ndo naenda sasa kununua vyombo vingine vipya.
Bwana Muha, mimi sikuchelewesha kabisa. Na mimi pia nauza vyombo humo ndani.
Ah, wewe mwenyewe unauza vyombo?
Eh, mimi naona tu ungezunguka huko nyuma huko, maana kuna mama mmoja alikuwa anahitaji vyombo.
Ah, lakini atakubali kununua?
Atanunua tu, hata usijali.
Ah, sasa kama hatakubali navirudisha ili ukamuuzie wewe, sawa? Maana wewe mwenyewe si ndio unanielekeza? Sawa?
Haya, sawa, nitajaribu.
Ah, wewe cheka cheka tu hapo. Ah, kijana.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi.
Shwari kabisa.
Unaenda wapi?
Ah, mwanangu hapo hivi kuna mdada nauza vyombo, naenda kuchukua vyombo vya kupikia mwanangu. Sina vyombo.
Au sio?
Eh.
Kwa hiyo shida yako tu ni vyombo.
Ni vyombo kaka.
Hivi hapa, usifike mbali utachoka kijana.
Ah, sasa hivi mwanangu si unaona kabisa unavitumia mwanangu. Sasa nitanunuaje vitu vilivyotumika mwanangu?
Au sio?
Mimi nataka vipya new.
Kwa hiyo shida yako tu ni vipya.
Ah, vipya mwanangu, hivi ya uongo.
Ila kumchangia msela wako uongo.
Ah, shida sio kukuchangia mwanangu. Sasa mwanangu nitanunuaje vitu hivi vilivyotumika mwanangu? Ona kabisa hata kuosha hujaosha. Uongo.
Au sio?
Ngoja nifike basi.
Basi fresh. Ah, kumbe yule mdada alikuwa ananitania na alikuwa ananidanganya kwamba nikikutana na mtu yeyote yule nikimuuzia tu atanunua. Sasa yule dada namfuata. Atavinunua hivi vyombo kwa lazima, akikataa namloga. Mimi si ni Muha.